Karibu katika YouTube channel yangu pendwa kabisa ya Falic TV. Ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii kuna neno lina rangi nyekundu limeandikwa subscribe. Naomba uguse maeneo hayo, utakuwa umesubscribe. Then itatokea alama ya kengele mbele ya neno hilo. Ukigusa alama hiyo utakuwa umeturn on notification kwa ajili ya kuwa unapata habari zetu kwa wakati. Basi ndugu mtazamaji wangu, twende moja kwa moja kwa kile nilichokuandalia leo kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na matamko yake. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kufahamu kwamba Mheshimiwa Rais kwa sasa yuko busy sana akifuatilia swala la wakulima na wafugaji nchini. Ameweza kusema maneno yafuatayo kuhusiana na mambo yanayoendelea katika sekta hiyo ya utalii na sekta ya ardhi, nyumba na makazi. Rais Magufuli amesema kwamba nitaendelea kufuta mashamba yasiyoendelezwa. Rais John Magufuli amesema yeye ndiye huagiza watu wanyang'anywe mashamba kwa sababu anaona kuna watu wengi wanajimilikisha mashamba makubwa na hawayaendelezi, lakini wananchi wa maeneo ya jirani hawana ardhi ya kulima. Ameongeza kuwa jambo hili lipo sana katika mikoa ya Tanga na Morogoro. Ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kufahamu kabisa, maeneo mawili haya nchini ndo ambayo yanasumbua kati ya wakulima na wafugaji. Hasa sana migogoro hii ipo katika mkoa wa Morogoro. Ameendelea kwa kusema kwamba na baadhi ya watu hao hutumia ardhi hiyo kuombea mikopo kwenye mabenki na wengine mpaka kuomba mikopo kwenye mabenki nje ya nchi kwa kutumia ardhi hiyo. Basi Mheshimiwa Rais amesema kwamba anazitaka Wizara ya Ardhi kuendelea kufanya hivyo kwa yale mashamba ambayo hayatumiki na mtu yoyote, na waendelee kuyaleta kwake yeye, ataendelea kuyafuta kwa mujibu wa sheria. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni hayo aliyoyasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na mashamba ambayo hayaendelezwi. Basi ndugu mtazamaji wangu, tujikumbushe tu hapa nyuma kidogo kuhusiana na tajiri mdogo Afrika ambaye anapatikana katika nchi ya Tanzania ambaye ni Mohamed Dewji, anafahamika kwa jina la Mo. Baada ya kutekwa kwake na baada ya kupatikana kwake, kama unakumbuka naibu waziri wa ardhi Bi Angelina Mabula alienda Korogwe Tanga kufuta shamba moja la Mohamed Enterprises. Lakini baada ya maneno haya aliyoyasema Mheshimiwa John Magufuli, Mohamed Dewji katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter ameweza kuandika maneno yafuatayo: I will never forget the love and the prayers from my fellow countrymen and African during my kidnapping ordeal. I'm forever indebted to my beloved country Tanzania and to Africa. I will do my best to follow what Imam Ali once said, that do not disappoint the one whose hopes lies in you. Ndugu mtazamaji, kwa Kiswahili maneno haya yanasema kwamba sitoweza kusahau upendo na maombi kutoka kwa Watanzania wenzangu na kwa Waafrika wakati nilipokuwa nimetekwa. Nina deni la milele kwa Watanzania wenzangu na kwa Waafrika. Nitafanya niwezalo kufuata kile ambacho Imam Ali aliwahi kusema kwamba usiwavunje moyo wale ambao tumaini lao lipo kwako. Haya ndio maneno aliyoweza kuandika Mo ambaye ni Mo Dewji. Basi ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kuacha ujumbe mfupi wa maneno, yani kucomment. Lakini kama umependa video zetu ndugu mtazamaji wangu, unaweza ukalike. Asante.